Ya Ommy, nitajie mbinu ambazo nikaongeza testosterone. Kwa msiojua testosterone ni homoni ya mwanaume, ndio homoni inayofanya unakuwa kiume. Una nguvu za kiume, una misuli, una bezi, una kila kitu, una ndevu, ndio homoni hiyo inakufanya unakuwa jasiri, una confidence. So nitakwambia jinsi ya kuongeza testosterone. Kwanza kisha unafanya mazoezi, una lift heavy weight. Sasa kuhusu hernia, sijui mume umefanya, that's all bullshit. Kuna namna ya kufanya mazoezi bila kuaffect hernia yako. Unatakiwa ulift heavy weight. Fanya compound exercise, fanya mazoezi sita ya msingi: pull up, push up, deadlift, bench row. Kitu kingine, kula sana nyama na mayai. Hivi vitu ni vyakula vya mwanaume best, ni super food. Usiogope red meat kama wanavyosema sio sababisha cholesterol. Cholesterol is good. Cholesterol inasaidia kutengeneza nguvu zako za kiume. Kula mayai, enjoy nyama nyekundu, nyama zote, enjoy samaki. Vyakula hivi vitakusaidia kuproduce more neurotransmitter ambazo zitakusaidia kupigana mambo depression, msongo wa mawazo wa ovyo ovyo. Mume anakuambia anapata mood swing. Okay. Na au depression au msongo wa mawazo. Life is hard, maisha ni magumu, lakini ukiona unaanza kuwaza mpaka unafikia hizo mood swing, unakuwa una hasira, ueleweki and stuff, elewa kuwa umemess up na diet yako. Watu wanakunywaga dawa za kupunguza depression, watu hawajui tu wamekosa kula nyama nyekundu, wanaangalia kula vyakula ambavyo havitakiwi kuliwa na mwanadamu, wao wanaving'ang'ania. Pengine tembea kwenye mwanga wa jua kila siku, mbaki mna avoid mwanga wa jua, and bado mnatumia sunscreen pia. Mwanaume unashinda kwenye AC, unalalia AC, ofisini kwako AC, gari yako AC. Pengine porno, acha kuangalia video za ngono, ni kupiga punyeto. Can you imagine unamwangalia mwanaume mwenzako tena inakushushia kujiamini, inakuonyesha kuwa yule mwanaume unamwangalia ni bora kuliko wewe kuharibia hia. Ndio unaweza kusema physically sifanye masturbation, punguza kitambi. Ili tumbo is not good thing. Okay, ili ni estrogen hormone. Yaani ukiona tayari una kitambi, it means una hormone nyingi za kike kuliko za kiume. Ndio maana wanawake wengi ni wanene. Unajua kwa nini? Kwa sababu estrogen hormone inahifadhi sana mafuta kwa ajili ya tahadhari inayokuja kuwa ni hormone ya kujihami, ndio wanawake wamepewa zaidi. So ukiona umeanza kuhifadhi sana mafuta, umeanza kupata matiti na kila kitu, testosterone haitunzi mafuta. Testosterone ni muscles. Okay, testosterone ni six pack. Okay, acha kublame watu kwa udhaifu wako. Oh, watu wanashinda gym hawafanyi kazi. No bro. Unatakiwa ufanye mazoezi. Tenga muda wa kufanya mazoezi kama unavyotenga muda wa kutafuta hela. Yeah. Jisave kwanza mwenyewe. Sio kumsaidia mke, sio mama, sio baba, sio mtoto. Jisaidie kwanza mwenyewe. Ukiweza kujisaidia mwenyewe, utaweza kumsaidia kila mtu. Purpose ya mtu binadamu yeyote ni kuanza kujisaidia kwanza mwenyewe. Huwezi kusema unapenda familia yako na ufanye mazoezi. Huwezi kusema unaipenda familia yako na unakula vyakula vya hovyo. Huwezi kupenda familia yako haufanyi chochote zaidi ya kuprovide money. Bro, kila mtu anaweza akatafuta hela, lakini kutafuta mwili uliojengeka ni wachache sana na uwezo. Inahitaji discipline, inahitaji nidhamu ya hali ya juu. That's why ndio kazi ya mwanaume hiyo. Lift weight, you have to bear all responsibilities. Unatakiwa uchukue kila jukumu, kutafuta hela wewe, kuprovide wewe, kulinda familia wewe, kulift weight wewe, hakikisha unakuwa bora ni wewe. Watoto wako itabidi waseme baba yangu ana misuli, that's it. Baba yangu ana nguvu kuliko wote, anatakiwa aseme hivyo. Huwezi kuitwa una nguvu na una tumbo.